Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tumezunguka, tumeenda hospitali nyingi, tumelipa bili huko hospitali ya kwanza, tukaletwa Coast General. Dada yetu akawa hapo ndani takriban wiki 3. Sasa hivi tuko na bili 110,000. Tumeng'ang'ana, tumeahidiwa kuwa tutapewa shilingi 20,000 lakini hatujapewa. Twasikitika, dada yetu ni Muislamu, wenyewe tulikuwa twang'ang'ana tumtoe jana tuweze kwenda kumstiri, lakini hatukuwa na uwezo. Twaombeni mtusaidie tuweze kumtoa dada yetu.
Tumezunguka kila mahali kulingana na huyu dada yetu alivyoletwa hapa Makadara, ni muda kama wiki 3 sasa hii. Tumeng'ang'ana mpaka hii muda amefariki, lakini bili tumepewa ni kama 110,000. Tumeng'ang'ana kutoka hiyo jana kwa wasaidizi kila namna, lakini hatujafaulu mpaka sasa hivi. Tumejahidiwa na mtu atulete 20,000, lakini mpaka sasa hivi pia hajatokea. Mpaka sasa hivi yani hatujui tutafanya nini na bado yuko mochari. Tunaomba ndugu zanguni Waislamu wenzangu mtusaidie kwa hili jambo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, kwa mara nyingine tena napenda kuchukua fursa hii kuwaomba msamaha hawa ambao waliosimama mbele yangu, kwa vile kuwa kuanzia jana walinipigia simu na wakaniambia nije niwachangishie kiwango cha pesa takriban shilingi 110,000 kwa minajili ya kumtoa maiti yao, lakini sikuweza kulifanya hilo, na sababu nilikuwa najaribu kutafuta njia nyingine au mbinu nyingine ya kuweza kuwasaidia, labda kuzifuata baadhi ya vile vikundi ambavyo huwa vinasaidia mambo kama haya, lakini mpaka dakika hii nimegonga mwamba, bimaana sikuweza kupata msaada kwa njia kama hiyo, kwa sababu wao pia wana changamoto, wana wagonjwa wanajaribu kuwachangishia na bado hawajaweza kuwakamilishia yani pesa ya kuweza kuwatibu hao wagonjwa. Kwa hivyo imebidi nirudi tena kwenu nyinyi watazamaji wetu wapendwa, na niwaambie kwamba iwapo mtaguswa na jambo kama hili, basi tuhakikishe tumeweza kuchangia ili tuweze kumtoa maiti yetu mochari. Jana nilipopigiwa simu ilikuwa bado hajaingizwa mochari, lakini hivi ninavyozungumza hivi sasa, kwa vile kuwa tumechelewa kuiangazia kesi kama hii, hivi tunavyozungumza maiti ya Kiislamu yuko ndani ya mochari. Na hapa ndipo nataka kuzungumza na baadhi ya wale mandugu zetu wanaokuja kwenye comment wakisema ya kwamba kwa nini Abu Shuraim huwezi yani kumsaidia mtu mpaka umwanike kwenye mitandao. Twasema ya kwamba hii ndiyo njia ya kipekee ambayo mimi nina confidence nayo baada ya kutaraji kudra ya Mwenyezi Mungu na msaada wa Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo njia ya pili ya kuweza sisi kupata msaada wa kusaidia, na ndipo maana mtaona kuanzia jana, lau kama tungelikuwa tumetoa video huyu maiti hangelikuwa ameingizwa mochari, lakini kwa vile kuwa tumesema tufuate hayo maoni ya baadhi ya mandugu zetu wanaozungumza kuwa si lazima tu wale wenye shida tu watoe kwenye mitandao. Mpaka dakika hii maiti yuko wapi? Yuko mochari. Yaleti lau kama mandugu zetu nyinyi mngelikuwa mkinipigia simu mkiniambia kwamba badala ya wewe Abu Shuraim kumweka mwenye shida kwenye mtandao, wewe nipigie simu mimi nitasaidia, ingelikuwa ni jambo zuri hilo. Badala ya wewe Abu Shuraim kumtukua mgonjwa au mwenye shida kumweka kwa mtandao kumuombea, nipigie mimi simu namba yangu hii, mimi nitasaidia bila ya mtu kuwekwa kwa mtandao. Ingelikuwa ni jambo vema.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.